Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, tukiendelea na silsila ya kuelezea habari zilizotajwa ndani ya Qur'ani ambazo kwamba habari hizo hazikutaja majina ya wahusika, ndio tukasema tunaelezea sifa zilizotajwa bila ya kutajwa majina ya wenye sifa hizo. Leo insha Allah taala tuangalie katika Suratul Qasas aya ya 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuwa na tukampelekea mamake Musa ilhamu kwamba mnyonyeshe mtoto wako na utakapomhofia basi mtie katika mto, wala usiogope wala usihuzunike, hakika sisi tutamrudisha kwako na tutamfanya miongoni mwa mitume. Sasa kwanza tukiangalia tafsiri ya hii aya, Mwenyezi Mungu atuambia wa auhaina ila ummi Musa, na tukampelekea mama yake Musa ilham. Ilham hapa imekuja kimaana gani? Wa auhaina, wahi imekuja kimaana gani? Sayyiduna Ibn Abbas radhiallahu anhuma, yeye amezungumza kwa lugha fupi kabisa, asema auha ilaiha kama auha ila nabiyin, Mwenyezi Mungu alimpelekea wahi mamake Musa kama alivyopelekea wahi mitume wengine. Lakini ukiangalia kwenye tafsiri ya Fakhruddin Razi anena kuwa kuna ikhtilafu ya rai kuwa huu wahi ulipelekwa kinamna gani au hii ilham ilipatiwa namna gani mamake Musa. Akatoa ikhtilafu sita. Ya kwanza akanena kuwa inayokusudiwa hapa ni ndoto ambayo mamake Musa aliiota ndoto hiyo. Pia ya pili, rai ya pili ni kuwa alipata azima. Azima ni azma, yani alipata hamu ya kufanya lile jambo, yani akawa haoni njia nyingine yoyote isipokuwa ni kumnyonyesha ule mtoto wake na kumtia kwenye mto. Yani alimtia kwenye pakacha hivi, akamweka kwenye ile pakacha, kisha ile pakacha akalitia kwenye mto. Yani hakuona jambo lingine la kufanya isipokuwa hilo. Kwa hivyo alipata azma. Azma ni inakuja baada ya nia. Kwa mfano, una nia ya kufanya jambo, kisha inakuja azma. Sasa kaona hamu sana ya kufanya lile jambo, hauoni njia nyingine yoyote au jambo lingine lolote la kufanya. Kisha rai ya pili ni kuwa wahi unaokusudiwa hapa ni ilham, alipata ilham. Rai ya nne ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana wahi huu aliwapa manabii waliokuwepo zama zile, kwa mfano Nabii Shuaib alayhi salam. Kisha Nabii Shuaib ndo akampelekea hii habari mama yake Nabii Musa. Rai ya tano ni kuwa hii habari walikuwa nayo manabii waliopita, kwa mfano Nabii Ibrahim, Nabii Ishaq, Nabii Yaqub, walikuwa nayo hii habari ya kuwa tukio hili litatokea. Sasa wakapokezana mpaka ikamfikia mamake Nabii Musa alayhi salam. Rai ya sita ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika kwa sura za kibinadamu kama namna Mwenyezi Mungu alipomtuma Jibril alayhi salam kwa Nana Maryam. Alimtuma Jibril alayhi salam kwa Nana Maryam akiwa na maumbile ya kibinadamu, akambashiria mtoto ambaye ni Nabii Allah Isa. Kwa hivyo rai ya sita ni kuwa yawezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma malaika akiwa na kimaumbile ya kibinadamu ndo akampa hii habari. Ndo hata kwenye kiswa cha Nabii Allah, kiswa cha Nana Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fatamathala laha basharan sawiya, yule malaika alienda kwa maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo ndio wahaina ila ummi Musa, tukampelekea wahi mamake Musa alayhi salam. Hapa sasa baada ya kupewa mambo, kuelezewa mambo ya kufanya, kwanza aliambiwa mnyonyeshe. Baada ya maliza kumnyonyesha, akaambiwa ikiwa na hofu naye wameogopea maovu. Kwa sababu nini ameogope maovu? Kwa sababu Firauni laanatullahi alayhi ilikuwa ametangaza kuwa kijana yoyote wa kiume basi achinjwe, vijana wa kike waachwe. Kwa hivyo yote anayezaa kijana wa kike, kijana wa kiume basi ilikuwa akichinjwa na wanajeshi wa Firauni. Kwa hivyo mamake Nabii Allah Musa pindi alipomzaa Musa alayhi salam akawa anamhofia sasa huyu atakuja kuchinjwa. Kwanza tuambie wenye tarehe kutoka ile mimba yake ilikuwa akiilea ile mimba kwa siri, asionekane kama yeye ni mjamzito. Na pindi alipojifungua akaona kuwa ni kijana cha kiume, akimwacha pale atachinjwa na wanajeshi wa Firauni. Kwa hivyo akawa na hofu. Mwenyezi akamwambia fa idha khifti, ukiwa na hofu basi faalqihi fil yam, mweke kwenye mto. Mto akatengeza pakacha akamweka Nabii Allah Musa alayhi salam kwenye mto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia usihuzunike, wala takhafi wala tahzani, usiwe na hofu wala usihuzunike. Hofu nini na huzuni nini? Hofu ni kuwa usiogope atakaokuja mbele, wala usihuzunike. Huzuni ni kuwa usihuzunike kwa iliyopita, ndo wala takhafi wala tahzani, yani usiwe na hofu kwa mambo yatakayomfikia huyu mtoto aliyomweka kwenye mto. Usiwe na hofu, mambo yatakuwa mazuri kwake, maisha yake ya mbeleni yatakuwa mazuri. Na wewe wala tahzani, wala usihuzunike kwa umemkosa mtoto, subiri, kuwa na subra. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwahidi akamwambia, inna, hakika yetu sisi, radduhu ilayki, tutamrudisha kwako wewe, usihuzunike, atarudi kwako wewe. Wajailuhu minal mursalin, na tutamjalia ni katika mitume. Kwa hivyo Nabii Musa alayhi salam akafanya hivyo hivyo alivyoelekezwa. Na taban Nabii Musa kichwa kirefu, hakuna haja ya kukieleza kwa sababu ya wakati, hatutaki hizi darasa ziwe ndefu ndefu. Akaokotwa kule katika nyumba ya Firauni, akalelewa mpaka akawa mkubwa, mpaka akawa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa tupata mafundisho gani kwenye aya hii? Tupata mafundisho mingi sana, lakini makubwa zaidi ninayoyaona mimi ni manne. Kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutatua mambo yote. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuleta furaha, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuleta faraja. Kwa hivyo ukipatikana na matatizo yoyote, jitahidi kujiokoa kwenye yale matatizo namna unavyoweza, kisha lakini mwisho mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutilie taufiki katika zile juhudi zako ulizozifanya. Fundisho la pili ni lazima Muislamu awe jasiri, lazima Muislamu awe na shujaa. Huyu ni mwanamke lakini alionyesha ushujaa na ujasiri. Kwanza mimba aliificha, na baada ya kujifungua akaonyesha ushujaa katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amempa maelekezo kuwa amtie kwenye mto, basi na yeye akafanya ujasiri na ushujaa akamtia kwenye mto bila kufikiria kuwa na huzuni zake nyingi, kaona itakuwaje mtoto wangu, itakuwaje apatikana na tabu. Yeye alifanya ujasiri katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yafaa tuwe na ushujaa katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa tufanye jambo fulani, basi tufanye. Usiogope kuwa lakini mimi kufunga siwezi, saumu nitapatikana na maradhi, nitakuwa na njaa, nitakuwa na hili na lile. Yafaa ufuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Umeambiwa alfajiri uinuke uswali, lakini sitoweza, baridi nini. Yafaa uwe na ushujaa. Kumesimama jihadi, Basi yafaa uende kwenye jihadi, usiogope nitakufa, nitaacha familia yangu. Yafaa uende kwenye jihadi. Kwa hivyo kujitolea kiushujaa katika kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha fundisho la tatu ni kuwa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima itimie. Aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima yatokee. Ndio Mwenyezi Mungu alimwahidi, inna, hakika yetu sisi, raduhu ilayki, tutakurudishia huyu. Na taban Nabii Allah Musa alipofika kwa Firauni, mtoto mchanga ataka kunyonya maziwa, lakini mwanamke yote anayepelekwa amnyonyeshe akataa, mpaka alipoenda mamake ndo akakubali kunyonya maziwa ya mamake. Ndio hiyo tutakurudishia, raduhu ilayki, tutakurudishia. Kwa hivyo ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote haianguki. Aya zilizotupa ahadi kwenye Qur'ani kuwa litatokea jambo fulani, litatokea jambo fulani, basi sisi Waislamu yafaa tuwe na uhakika kwa yale mambo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatatokea, ikipita miezi, ikipita miaka, ikipita karne, lakini madamu Mwenyezi Mungu amesema jambo fulani litatokea, basi tuwe na imani kabisa 100% yakini ya kuwa jambo hili ni lazima litokee. Fundisho la nne, mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mipango mizuri na ndio mipango yenye hekima na busara. Lau kama huyo mamake Nabii Allah Musa angeona atamtiaje mtoto wangu kwenye mto, atazama, atafunwa na mamba, atakuwa balaa, hataweza tena kuishi. Akaona mipango hii si mizuri. Lau kama angeona mipango hii si mizuri, basi angepata hasara. Lakini alitambua kwa mipango ya Mwenyezi Mungu ndio mizuri, akafuata, akafanya. Kwa hivyo siku zote wewe kuwa na imani kwa kile alichokujalia Mwenyezi Mungu katika maisha yako, ndio hiko hiko ndio kadri ya maisha yako na kadri ya wewe nafsi yako inaweza kubeba. Unaweza kuwa labda ukaona mimi labda lau kama ningekuwa tajiri ningefanya hivi na hivi, ningekuwa mtu mkubwa, ningekuwa bora zaidi. Lakini hujui Mwenyezi Mungu ajua kuwa wewe lau kama utapata mali basi utakuwa ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekupa kile kiwango unachoweza kukibeba, kiwango unaweza kustahimili. Hata huzuni unazopata, maafa unayopata, basi afaa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile maafa yamekupata, mshukuru Mwenyezi Mungu, uwe na subra, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa kiasi kile unachoweza kubeba. Lau kama atakuongezea maafa mengine, basi utaangamia. Na lau kama usingepata maafa hayo, labda ungepata tabu zingine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo kile ulichojaliwa kwenye maisha yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uwe na subra na uwe na imani na yakini kuwa hiki ndicho Mwenyezi Mungu alichonijalia. Tukimalizia, nakumbuka kisu kimoja cha kufurahisha cha kuchekesha ni kuwa sisi baadhi yetu hatuwezi kubeba mambo mingi kichwani, hata kubeba mali mingi. Kuna watu akili zao na mioyo yao haiwezi kubeba mambo mingi kwenye ulimwengu, hata kubeba mali mingi, kubeba pesa nyingi hawawezi. Ndio nakumbuka kisa kimoja kile, kuna haya matezo yanayotokea kwenye simu haya, mara yule mtu akashinda milioni 10. Aliposhinda milioni 10, sasa ile kampuni yenye mashindano ikataka kumpelekea zile milioni 10. Wanafamilia lakini wakawaambia wale wenye kampuni kuwa huyu mtu wetu twamjua sisi, mkimpa habari kwa ameshinda milioni 10 ghafla bin vu aweza kuzimia au aweza hata kupoteza maisha yake, kwa sababu hali yake ni hohehahe, hawezi kupokea habari nzuri nzito kubwa kama hizi. Kwa hivyo tufanye vipi? Kwa hivyo pateni mtu ambaye amesomea mambo ya psychology, amesomea ilmu nafs, aende ampe kwa taratibu hii habari mpaka yakubali, kisha ndo amkabidhi zile milioni 10. Basi akatafutwa mtu aliyosomea ilmu nafsi psychology, akaenda pale kwa yule mtu, kwa yule mshindi, akamwambia bana, nimekuja na habari nzuri, habari za kufurahisha, katika yale michezo uliofanya yale ya simu umeshinda wewe. Akamwambia kheri. Akamwambia jua umeshinda shilingi ngapi? Akamwambia sijui. Akamwambia umeshinda milioni 10.
Ambaye ameshinda milioni 10 eh. Sasa utazifanyia nini? Akamwambia mimi ikiwa kweli nimeshinda milioni 10, basi milioni 5 nitakupa wewe. Ule bingwa wa psychology ilmu nafsi aliposikia milioni 5 atapatiwa yeye, akazimia hapo hapo. Sasa utaona kuwa watu wengine hawezi kuvumilia habari nzuri wala habari mbovu. Kama huyu yeye ameenda kutoa ile habari nzuri, ilipoona kuwa habari imemzungukia na yeye ameipata, amepata milioni 5, basi amezimia, ameanguka yeye badili aanguke yule mshindi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.